Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah sadiq al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratul Jumu'ah madaniya wa ayatuha 11. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni Suratul Jumu'a ambayo imeteremshwa Madina. Ni sura ambayo ina aya 11. Katika mpangilio wa msahafu ni sura ya 62 ambayo inakuja baada ya surati Saf iliyokuwa ya 61. Suratul Jumu'a inachukua nambari 62. Kama kawaida kwa sura ambazo zimeteremshwa Madina, tatanawalu jawanibi sharia, mara nyingi zinajikita kuelezea sheria na ahkamu islamia katika aqida, ibadati kama vile swala. Lakini hii vile vile imejikita katika kuwazungumzia Mayahudi namna walivyokhalifu maelekezo yaliyomo katika kitabu chao cha Taurati. Utaona namna Allah tabaraka wa taala alivyoelezea mpaka kufikia kuwafananisha na punda kutokana na kukiweka mbali kitabu chao cha Taurati bila kuyafanyia kazi yaliyomo katika kitabu hicho. Lakini sura hii katika janibu sharia imezungumzia katika ahkam salatul jumua, hukumu katika ahkami za swala ya aljumaa, namna ya watu kujiandaa na wakati nidaa inapotolewa, basi kila mmoja awe anaacha shughuli yake kwa ajili ya kuelekea katika kuisimamisha swala hii. Sura hii imeanza na tasbihi kama zilivyotangulia Suratul Hadidi, kama ilivyofuata Surati Saf. Ni sura ambazo Allah tabaraka wa taala ameanza sura hizi kwa tasbih. Tofauti ya sura hii Suratul Jumua na Suratu Saf wal Hadidi katika iftitahu bitasbih wa taqdis wa tamjid, Suratul Hadidi na Suratu Saf imeanza kwa fi'li madhi, na Suratul Jumua tasbihi yake imeanza kwa fi'li mudhari. Na hii inaendana na siyaki ya yale ambayo yataelezewa katika sura hii kwamba vinamsabihi Allah na vinaendelea kufanya hivyo vile vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamsabihi Allah tabaraka wa taala vile ambavyo vimo ndani ya mbingu saba, wa ma fil ardi, na ambavyo vimo katika ardhi. Almaliki, ambaye Allah huyo ni mfalme, Alqudusu, aliotakasika, Alazizi, mwenye nguvu, alladhi la yughlab, ambaye hashindi na chochote, Alhakim, ambaye ni mwenye hikma za hali ya juu. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamtakasa vyote vilivyomo mbinguni na ardhi, vinamtakasa Allah na vinaendelea hivyo, havitosimama maana yake. Baada ya kuelezea hayo, Allah akaelezea baadhi asmaihi alhusna, akaelezea baadhi ya majina yake matukufu ambayo ni Almaliki, yeye ni mfalme, yamliku kulla ashya, yeye anamiliki kila kitu Allah tabaraka wa taala. Alquddus, taqaddasa thanauhu wa sifatuhu, zimetakasika sifa zake, ani nafs wal aib, Allah yeye ni mtakasifu. Al-Aziz, yeye ni mwenye nguvu. Al-Hakim, na ni mwenye hikma. Karibia sifa nne katika sifa za Allah tabaraka wa taala amezileta katika siyaki ya maneno haya kuonyesha kwamba kusifika kwake Allah tabaraka wa taala na kusabihiwa kwake Allah tabaraka wa taala na vile vilivyomo katika mbingu na ardhi si kwa sababu ya udhaifu wake wala sio sababu ya unyonge wake. Yeye ni nani? Yeye ni Al-Malik, si mnyonge kwamba ndio hata viumbe vingine vimsabihi eti vimuongezee. Yeye kabla ya hapo ni Malik, na baada ya hapo yeye pia bado ni Al-Malik. Yeye ni mfalme na mmiliki. Tasbihi za viumbe hivyo havisaidii vyovyote katika ufalme wake na utukufu wake. Lakini Allah vile vile yeye ni Al-Quddus. Allah yeye ametakasika na kila aibu na kila uovu na kila mapungufu, yeye Allah ametakasika nayo. Haimaanishi kwamba yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, kwamba yeye ana mapungufu ndio maana akajielezea kwamba vinamsabihi. Yeye ni Quddus, yeye ametakasika na sifa zote za kibinadamu. Lakini vile vile yeye ni Al-Aziz, si kwamba ni muoga, labda akiingia kwenye mapambano na viumbe vyake atashindwa. Yeye ni Al-Aziz, mwenye nguvu ambaye hashindwi, vimsabihi visimsabihi, yeye atabakia na sifa yake hiyo hiyo, Al-Hakimu, na ni mwenye hekima. Kwa hiyo tasbihi za viumbe kwa Allah tabaraka wa taala haimaanishi kwamba ni udhaifu wa Allah tabaraka wa taala na mapungufu aliyokuwa nayo. Yeye Allah ni mkamilifu, hana mapungufu, bali yeye ni munazzahun an kulli naqais wal yeye ameepukana na kila mapungufu na kila aina ya aibu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye ndiye ambaye ametuma katika watu wasiojua kusoma na kuandika, rasulan minhum, amemtuma mtume miongoni mwao. Ameleta kwa min li bayani jins, ai walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan min jinsihim. Allah tabaraka wa taala ametuma mtume katika umma usiojua kusoma wala kuandika, minhum, miongoni mwao. Maana yake huyo mtume aliyotumwa Naye ana sifa hizo hizo za hao waliotumilizwa kwao. Wao ni ummiyin, na huyo mtume alitumwa kwa sababu ni minhum, naye ni ummi. Tuelewana eh? Ni mtume ummi. Waarabu hapo kale walisifika na sifa hii, ma kanu yaqrauna wala yaktubun, hawakuwa wenye kuweza kuandika wala kusoma, walikuwa ni umma ummiya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alileleta kwenye umma huo wa watu ambao wengi wao hawajui kusoma wala kuandika. Ndipo Allah tabaraka wa taala kwa hekima zake akaenda toa katikati yao mtume mwenye sifa kama hizo. Na hili Allah alilifanya kwa makusudi, haimaanishi kwamba Waarabu wote ilikuwa hakuna hata mmoja anayejua kuandika na kusoma, si maana hiyo. Wako wachache mno ambao walikuwa wakiandika na kusoma, lakini ghalibia ya Waarabu walikuwa wengi wao hawajui kusoma wala kuandika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka hapo, hakushindwa Allah tabaraka wa taala kufanya Waraka bin Naufal, tumeelewana kuwa ni mtume, kwa sababu Waraka bin Naufal alikuwa ni alim bi adyani madhiya, alikuwa anajua mambo yaliyopita huko, kwa sababu alikuwa akisoma sana, yaonekana alikuwa anajua kusoma na kuandika, na yeye alikuwa pale pale Maka, lakini Allah tabaraka wa taala hakumchagua yule kuwa mtume, amemchagua Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anatokana na wale wengi wao wasiojua kusoma wala kuandika, akamfanya yeye ndio mtume. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanadamu wanakubaliana na kuiamini risala aliyoletewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kiakili tu kama mtu hajui kusoma wala kuandika, ayatoa wapi maneno haya yote yaliyonyooka kwa akili zake? Ni wazi kwamba itakuwa hayatoki kwake haya, itakuwa kuna masdar ambako ndio inatoka maneno haya, si kwake yeye asiyojua kusoma wala kuandika. Kwa hiyo sifa ya kutokujua kusoma wala kuandika kwa wanadamu ni sifa mbaya, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni sifa njema na nzuri kwake yeye. Mtume asiyojua kusoma wala kuandika, lakini ameongoza umma na dunia, ameingiza dunia katika ustaarabu, ameitoa dunia katika unyama na ufedhuli na uasi, akaingiza dunia katika ustaarabu na uchamungu, mtu asiyojua kusoma wala kuandika. Hii ni moja katika muujiza. Wanadamu wanategemea zaidi mwongozo kwa mtu ambaye ametabaraika katika ilmu, amesoma, mtu ana PhD, mtu ana masters, mtu ana degree. Ndio watu wanadamu wanakaa vizuri kumsikiza mtu huyo. Lakini anaweza akawa na PhD akawa ni profesa, lakini ikawa hana lolote. Leo tuna maprofesa wangapi duniani ambao mpaka leo hawajajua kwamba muumba dunia ni mmoja? Mpaka leo watu wamesoma, wamemaliza vitabu, wamemaliza umri. Kuna watu mpaka wana miaka 60 hawajaoa kwa sababu ya kusoma, au mtu ana miaka 60 ndipo atafuta mke aoe. Ukionyesha wao watoto wake profesa huyo, utakuta ni kijitoto cha miaka 6 ndio mtoto wake wa kwanza, lakini mwenyewe ana miaka 59 na 62. Lakini yote kwa sababu gani? Akwambia mimi nilikuwa nataka kwanza kamilishe masomo yako, alafu nikikaa sasa niangalie mambo ya kijamii sasa. Lakini kusoma kwake kote huko mpaka leo bado asujudia sanamu. Kusoma kote huko, umri wa kote alipoteza, lakini bado hajaelekezwa na elimu yake kwamba muumba dunia hii ni mmoja, wala hajajua kwamba ulimwengu huu ingelikuwa na Mungu zaidi ya mmoja, la fasadata, basi mbingu na ardhi zingeharibika. Lau kana fihima aliha illa Allah la fasadata. Allah anasema ingelikuwa ulimwengu unaendeshwa na miungu zaidi ya mmoja, Ulimwengu ungeharibika, usingeenda kama ulivyo. Lakini yeye na uprofesa wake hilo hajaligundua kwamba hii dunia kuwa na nidhamu hivi kwa sababu muumba na mwendeshaji mmoja. Hajajua na uprofesa wake, pamoja na PhD zake alizokuwa inazo hizo, hajajua kwamba jua kutoka huku kwa nidhamu yake kuzama huku siku zote bila maharibiko ni uendeshaji wa muumba mmoja. Hajajua mpaka leo ana sanamu aliheshimu na kulinyenyekea na kuliomba. Angalieni elimu hizo. Sasa huyu usomi wake una faida gani wakati yeye mwenyewe haukumsaidia? Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nabiyyu al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahu fi at-taurati wal-injil. Mayahudi manasara walimkuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba hajui kusoma wala kuandika asili yake, lakini alikuwa amewazidi maprofesa na wote walikuwa ni madaktari. Madokta wote amewashinda wa dunia nzima. Leo huwezi kutafuta profesa ukamfanisha na Muhammad, utakuwa umemkosea Muhammad heshima. Hakuna profesa. Profesa mpaka leo hajijui hata aenda wapi arudi wapi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kwenye umma huu kipindi hicho kulikuwa na Warumi sehemu za Sham, walikuwa ni wasomi, kulikuwa na Wafurusi walikuwa na utaalamu, lakini Waarabu walikuwa bado pale hawana usomi. Na Allah kwa neema zake amefanya hivyo ili kujawapa sharaf kubwa Waarabu waliopewa na Allah tabaraka wa taala, pamoja na kulelewa na kuanzishwa katika mazingira hayo, lakini Allah ilikuwa amechagua taifa lile la Kiarabu ajilipe sharafu na utukufu wa hali ya juu kwa wale ambao watamkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa ni mtume wao. Bali sharafu hiyo ikaenea kwa walimwengu wote kama ambavyo tutakujaona katika aya zinazofuata. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, yeye Allah ndiye ambaye amepeleka kwa watu wasiojua kusoma wala kuandika, amepeleka rasulan, mtume, minhum, miongoni mwao. Maana yake mwenye sifa kama sifa zao, kwamba wao hawajui kusoma na huyo mtume anatokana wao pia akawa hajui kusoma wala kuandika. Yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea wao aya zake Allah tabaraka wa taala, wayuzakihim, na akiwatakasa na shirki kwa njia ya dawa, kwa njia ya dawa akiwatakasa. Mtu aweza akasema akauliza, sasa mtume kumbe hajui kusoma wala kuandika, mbona Allah anasema yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake kivipi? Mtu aweza akauliza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiteremshiwa wahi, alikuwa akifundishwa na Jibril alayhi salatu wasallam. Mwalimu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Jibrili. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundishwa na wanadamu, maana yake hajui kusoma wala kuandika, kwa sababu hakupitia kwenye mikono ya mwalimu wa kibinadamu. Mwalimu wake wa kwanza kumfundisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Jibril alayhi salatu wassalam. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa anapofundishwa na mwalimu wake. Kila anapofundishwa anataka haraka hifadhi. Allah anamwambia usifanye haraka, usifanye haraka, sanukriuka fala tansa, sisi jukumu la kukufundisha wewe, tutakufundisha na hutosahau. Tutakufundisha kila tutakachokufundisha wewe hutosahau. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akapunguza ile pupa sasa, maana ilikuwa kile kishuka haya atakafanyia haraka awe pupa, akifundishwa na Jibril atakafanyia haraka, hapo la tajal bihi, usifanye haraka, subiri, sisi tutakufundisha wewe, usiogope kwamba utasahau.
Wafundishwa na Jibril kwa amri ya Allah, wasahau vipi? Kwa hiyo alifundishwa siku ya kwanza alipokuwa Jabal Hira, aya za mwanzo zile aya 5 katika surati Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi ndio aya za mwanzo kuingia kwenye kifua cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ndio aya za mwanzo kuteremka katika ardhi, ndio aya za mwanzo. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshafanyiwa mitihani mikubwa na Jibril. Iqra, qala ma ana biqari, fakhattahu khattan faqala iqra, wa qala ma ana biqari, fakhattahu thaniyan faqala iqra, qala ma ana biqari, faqala iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, mpaka mwisho wa aya tatu. Jibril alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umbile lake la kimalaika, ni mara ya kwanza kumuona Jibrili, na alimuona full combat akiwa na mbawa mia ngapi? 600. Waqad sadda al-ufuq, akiwa ametanda kwenye anga yote, amefunika kwa mbawa zake. Mtume hajapoona kiumbe cha aina hiyo, Mtume hajapoona kiumbe cha hiyo, lakini atakaondoke ambao na wapo, subiri kwanza, njoo hapa usome. Mtume amwambia mimi siwezi kusoma, akamminya. Mtume wa Allah huyo. Ikra, akasema sijui kusoma, akaminywa tena mpaka mara ya tatu, ndipo akapewa zile aya 5, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram, mpaka mwisho. Na hii inatuonyesha thamani ya elimu. Elimu haipatikani kama unaweza kuchukua mchicha dukani, bali inaonyesha pia kwa watu ambao hawana elimu kuwaheshimu na kuwaweka daraja zao waliosoma. Mpaka ukisikia mtu aitwa ni alim, ukisikia mtu aitwa sheikh, kapitia madhila makubwa mpaka akapata elimu. Tamannaita an tumsi faqiha munadhira bighairi ana faljununu fununu walaysa iktisabu almali duna mashaqqati tahmiluha walilmu kaifa yakun. Waweza ukatamani na wewe ni alim. Kama sasa hivi kuna watu wasoma kwenye mitandao, ajifungia, mara kaingia Twitter, mara kaingia YouTube, mara kaingia Google, mara kaingia Facebook. Basi yeye kazi yake kutafuta makala makala na radi za watu, kachukua radi hii tayari na yeye kashukua ni alim. Huo ni uenda wazimu. Hakuna elimu isiyokuwa na silsila. Lazima ukae upitwe na muda, kama alivyosema bwana mmoja, anasema lan tanala alilma illa bisittin saumbika bimajmuiha bibayani dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustadhi wa tulu zaman. Huwezi kupata mambo, huwezi kupata ilmu. Moja katika salihin anasema huwezi kupata ilmu mpaka kupitia kwenye mambo sita, na nitakujulisha vizuri. Dhakaun, uwe na utayari wa akili kupokea, upate chakula Japokuwa tonge bulgha, uwe unapata chakula cha kuweza kuhimili kuchukua elimu, upate mwongozo wa alim na mwalimu, uweze kusoma peke yako. Man dakhala fil ilmi wahdahu kharaja wahdahu, mwenye kuingia kwenye kujifunza ilmu peke yake atatoka peke yake. Utakuwa mbishi sana tu wewe. Lakini kwa kuwa umeingia bila mwalimu ukajifunza elimu kwa kitabu, ukajikusanyia mavitabu mzima, ukawa unasoma peke yako, alafu tayari ushakuwa ni alim, utakuwa mbishi sana tu, lakini utakuwa huna elimu. Kwa hiyo papatikane muda wa kusoma, kupatikane mwalimu sahihi wa kufundisha, uwe na akili iliyokuwa tayari kupokea, upate mwongozo na mingineyo kama hayo. Kinyume cha hapo itakuwa wajidanganya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kukamuliwa kwake na Jibrili alaihi salatu wassalam ni kutuonyesha sisi kwamba elimu haichukuliwi kama tunda tu juu ya mti. Kuna safari ndefu ya kuwa na elimu. Ndio ile beti iliyosema kwamba tamannaita tumsi faqiha munadhira, wa tamani uwe ni alim. Asubuhi ukiamka umeamka ni mwanachuoni, umelala tu uamke uwe mwanachuoni, unaweza ukatamani hivyo. Lakini anasema kutamani huko ni moja ya uenda wazimu, kwamba ulale uamke na wewe ni alim wa kutu masala bila kupitia kwenye shida kama alizopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amepitia kwenye shida mpaka kutoa elimu. Lakini hii pia inatufundisha sisi tusigombane na walimu wanaotufundishia watoto zetu. Wazazi wa kipindi hiki ni wazazi wa maajabu sana. Twashuhudia baadhi ya wazazi wanaenda mashuleni na mavyuoni kwenda kugombana na walimu kwa sababu mtoto wake kapigwa. Sasa kama kaminywa Mtume ili apewe kitu chenye thamani, elimu, mwanao wewe waona tabu gani kukosea adabu au kutosimamia wajibu wake shule au madrasa, akaadhibiwa ili kesho awe yuko vizuri katika kupokea yale. Na tumeshuhudia wazazi wa namna hiyo, namna walivyowapoteza watoto wao katika elimu. Sote sisi tumepitia huko. Tena nyinyi sasa hivi mwasoma vizuri, sisi tulikuta mwisho mwisho. Sisi elimu zetu zina silsila. Tulianza madrasa kabla ya kuanza primary au kabla ya kuanza vidudu. Kipindi hicho shule za awali zilikuwa vidudu, shule za vidudu, na tulishuhudia wakubwa zetu namna walivyokuwa wakisimamiwa. Nafikiri niliwapa siku moja hapa kisa cha wale wanaotoroka madrasa kipindi hicho, wanatumwa watu wa barobaro wale wakamsake mtaani. Ustadhi anamwambia fulani leo hakuja madrasa, mtafuteni popote mtakapompata mumlete hapa. Wewe na wewe kanileteni mipera 20, kila mmoja 10. Wale wanatumwa wakamchukue toro, wale wanatumwa wakakate mipera. Kwa hiyo ataletwa huko, atafikishwa kwenye nyumba ya baba yake na mama yake, na baba na mama watawaambia vijana wale, kamwambie ustadhi aniachie huko tu. Tumeyaona na kuyasikia. Msione watu wana ilmu sasa hivi wametokea mbali. Mwambieni ustadhi Aniachie jicho tu hapo, kapitishwa nyumbani nyumba yao. Haya, leo mswakeni mtoto wa mtu alafu mpitishe mbele ya baba yake na mama yake, muone kama mtu kubwa mawe hivi. Baba na mama utakusanya mawe utapiga nini kumshika mtoto wako? Ni mizazi ya leo hii. Ndio maana mtoto imekuwa manguluki. Hatuwezi kufanikiwa kulea jamii yenye adabu na ustaarabu kama wazazi hawashirikiani na walimu. Hakuna mwalimu kichaa anaweza kumpiga mtoto wako bila sababu. Hayupo mwalimu huyo, sijaona. Yawezekawa wapo kwa sababu jamii imepanuka sasa hivi, lakini itakuwa ni wachache kwenye jamii. Lakini kila mwalimu unamuona mpaka amtandika mwanao, basi ana nia njema kwa mtoto wako. Wazazi, hilo lizingatieni. Mwalimu atakapogoma kumtandika mwanao, basi chuo hicho hakifai, shule hiyo haifai. Maana yake mwalimu ataka kwamba jitoto lako liende vyovyote litakapokuwa kumbele litajua lenyewe, na hakuna mtoto ambaye ataenda sawa sawa bila vitisho kutoka kwa mwalimu wake. Hayupo mtoto huyo. Kama mtume wa Allah, yeye ni mtume aliyoteuliwa, tena mtume bora, lakini katika kufundishwa amini wa kwanza kuelezewa umma kwamba ilmu ni kitu chenye thamani, nafsi haiwezi kukipata bila kuwa na utulivu na kitisho fulani. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwalimu wake yeye alikuwa ni Jibril, ndiyo mwalimu wa kwanza kumfundisha kusoma. Yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea aya zake Allah tabaraka wa taala, wayuzakihim, na akiwatakasa min adhunubi wal maasi washirki, akiwatakasa na shirki, maasi na madhambi. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na akiwafundisha wao kitabu Qur'ani, walhikma na sunna zake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu, japokuwa walikuwa kabla ya hapo, la fi dhalali mubin, walikuwa katika upotevu uliokuwa wazi. Waarabu walikuwa kwenye upotevu, walikuwa wakinywa pombe, walikuwa wakisujudia masanamu, walikuwa wakipigana na kuuana bila ya sababu, walikuwa wakiwaua watoto wa kike, wakiwazika wakiwa hai, mpaka Qur'ani ikaja ikasimulia jambo hilo, wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbi qutilat, ilikuwa ni makosa ya Waarabu. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, walikuwa kwenye upotevu uliokuwa wazi kabla ya hapo. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioletwa na Mola wake kwenye umma huu usiojua kusoma wala kuandika, akauongoza katika njia nzuri, akawasomea aya za Allah, akawatakasa, akawafundisha kitabu na hikma ambayo ni sunna. Wa in kanu min qablu, japo wao kabla ya hayo yote, la fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotevu uliokuwa wazi. Wa akharina minhum, na amewatuma na amemtuma Muhammad vile vile kwa wengineo, minhum, miongoni mwao hao, lamma yalhaqu bihi, ambao hawakukutana nao hao waliokuja baadaye. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa umma wa Kiarabu na umma usokuwa wa Kiarabu. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin.
Walladhi ba'atha fi akharina minhum, na yeye Allah ndiye alimtuma yeye kwa wengineo, wa akharina, na amemtuma kwa wengineo wasokuwa wale alikuwa nao kipindi kile. Wa akharina, na alimtuma vile vile kwa wengineo ambao hawakuwepo kipindi Muhammad yupo, kama vile sisi wakati huu na wengineo watakaokuja na wengineo, wote hao Muhammad ametumwa kwao. Lamma yalhaqu bihi, ambao hawakukutana na wale waliokuwepo pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekuja baadaye sana. Au pia Muhammad ametumwa kwa ajili yao, haimaanishi kwamba wale waliomuona Muhammad tu ndio ambao Muhammad katumwa kwao. Wale ambao wamekuja baadaye hawakukutana na wale waliomuona Muhammad, pia hao Muhammad ametumwa kwao. Ndio hii maana wa akharina lamma yalhaqu bihi, na wengineo miongoni mwao ambao hawakukutana na wale waliokutana na Muhammad kumuona Muhammad katika masahaba, kuanzia tabiina, tabi tabiina, kuja mpaka kipindi chetu sisi, na ambao watakuja baada ya sisi, na ambao watakuja baada ya hapo mpaka kiyama, wote wanaingia wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, na ametumwa kwa wengineo miongoni mwao ambao hawakukutana wale waliomuona Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-azizu al-hakim, na yeye Allah ni mwenye nguvu asioshindwa, al-hakimu ambaye ni mwenye hikma ya hali ya juu. Imejirejea kwa msisitizo. Dhalika fadlullahi, hilo ni fadla ya Allah, yutihi man yasha, umpa yule amtakaye. Muhammad hii alilipata hakupewa mtume yoyote. Muhammad aliyopata hakunapo mtume yoyote alipewa. Mitume wale baada ya kuondoka kwao, basi waliletwa mitume wengine, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo ni mwaka wa 1400 hayupo duniani, bali hakutokutokea mtume tena baada ya yeye. Hii ni neema waliopewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni neema na sharafu waliopewa Waarabu, kwamba mtume wa mwisho ametokana na Waarabu. Alafu pamoja na hivyo kitabu chao, kitabu cha Qur'ani kikawa kwa lugha ya Kiarabu. Alafu yeye mtume ambaye ametokana na Waarabu akafanywa ni mtume wa walimwengu wote, al-Arabu wal-Ajam. Na yeye mtume sallallahu alaihi wasallam akafanywa ni mtume wa wakati wote. Allah anasema dhalika fadlullahi, hiyo ni fadla ya Allah tabaraka wa taala, yutihi man yashau, umpa yule amtakaye. Hii ni raddi kwa Mayahudi ambao walitamani mtume yule ambaye wamekuta sifa zake kwenye kitabu chao cha Taurati na Injili, walitamani awe ni katika Bani Israili, kwa sababu mitume wote unawaona hao kuanzia Adam alayhi salatu wassalam mpaka kufikia Isa, hawa wote mazingira yao yanafanana. Kila mmoja ametumwa kwa watu maalumu na wakati maalum, wote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ametumwa kwa watu wote, yeye ametumwa kwa watu wote kwa wakati wote. Kwa hiyo kwa hilo Allah anasema dhalika fadlullahi, hiyo ni fadla ya Allah, yutihi man yasha, umpa yule amtakaye. Ndio maana amempa Muhammad ambaye hatokani na Bani Israili, hali ya kuwa Mayahudi walikuwa wanasubiri. Kuna siku waliwaambia Waarabu Makuraishi, Sisi tumsubiri mtume ambaye tumekuta sifa zake kwenye vitabu vyetu, na siku atakapokuja basi tutakuja wachinja, tutakuja waueni Waarabu, wakitamani na kujua kwamba mtume huyo wanamsubiri atatokana na wao Bani Israili, kama alivyokuwa Isa, kama alivyokuwa Musa, kama alivyokuwa Yakubu na wengineo. Lakini kutahammad, falamma jaahum kafaru bihi, alipokuja mtume huyo wakamkanusha, wakasema kwa kuwa si katika Bani Israili hatuna shida naye mtume huyo, abakie na Uarabu wake, hakuna mtume wa Kiarabu, mitume yoyote imeletwa Bani Israili. Allah tabaraka wa taala taifa hili amemteua, yawezekana vipi atokane na Waarabu? Wakamkanusha. Lakini sasa fadhila za Allah yeye hutoa pale anapotaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah yeye ni mwenye fadhila kubwa. Wa kana fadlullahi alayka adhima, Allah anasema fadhila za Allah kwako wewe Muhammad ni kubwa mno, ni kubwa mno, kwa sababu katika mitume wenzio hakunapo aliyopata kama hiyo. Mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfaran bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Mathalu alladhina humilu taurata, mfano wa wale ambao wamepewa kitabu cha Taurati, wamefundishwa kitabu cha Taurati, thumma lam yahmiluha, kisha wasikifanyie kazi. Alhamdu hina laisa alhamdu ala dhahri wa innama alamalu bima hamila alinsan. Hamdu hapa sio kuchukua, maana yake ni kufanyia kazi. Amefundishwa, ametaalamika kitabu kile, anakijua, lakini akawa akifanyia kazi. Kwa hiyo Allah anamfanyia tashbihi mbaya mtu aliosoma ilmu na asifanyie kazi. Alibra biumumi lafdhi la bikhususi asabab, kama nilivyosema watu wa usuli fiqh kwamba kusudio ni kuenea lafdhi hii na wala sio sababu ya aya hii ni nini. Sababu ya aya hii ni Mayahudi ambao wameijua Taurati wakamsoma Muhammad katika kitabu chao cha Taurati, kisha wakaacha kukifanyia kazi kitabu cha Taurati kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio sababu ya aya hii. Lakini hata Muislamu naye pia aweza akaingia hapa kwenye tashbihi mbaya, kama atakuwa amebeba ilmu lakini ilmu yake haina manufaa, hainufaishi yeye wala hainufaishi jamii. Mtu huyo anakuwa ni kama punda aliyobebeshwa vitabu vya ilmu, lakini yeye mwenyewe ikawa hafaidiki zaidi ya kupata tabu ya kubeba mzigo ule. Punda hapa umtie Sahihi Bukhari, umtie Sahihi Muslim, umtie Alfia Maliki, umtie Katru Nada, umtie kitabu Tauhid, umtie sijui vitabu vyote mbebeshe, alafu nenda naye hapa mpaka Pangani. Hakifika hataweza hata kusalimia kusema assalamu alaykum, pamoja na vitabu vyote vya dini amevibeba, hata kusema assalamu alaykum hawezi. Mfano mbaya sana Allah aliwafanyisha Mayahudi, lakini ni mfano vile vile kwa alim wa Kiislamu ambaye amesoma ilmu na inawezekawa elimu yake imefanya kuchangiwa na baadhi ya watu kwamba kwa kuchangia usome, lakini ametoka kusoma alafu hanufaishi umma wala hanufaishi mwenyewe. Yeye na punda hawana tofauti, kwa sababu amebeba kitu cha thamani, lakini hanufaiki nacho wala jamii hainufaiki nacho. Mathalu alladhina humilu taurata, mfano wa wale ambao wamebebeshwa na kufundishwa Taurati, thumma lam yahmiluha, na kisha wasifanyie kazi Taurati hiyo, Kamathali lhimari, ni kama mfano wa punda, yahmilu asfara, ambaye amebeba vitabu. Asfara jamu sifri, asfara jamu sifri, wa huwa alkitabu. Ni mfano wa punda ambaye yahmilu asfara, anabeba vitabu. Bisa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llah, ni mfano mbaya ulioje wa watu ambao wanazikadhibisha aya za Allah tabaraka wa taala na ishara za Allah tabaraka wa taala. Mfano mbaya ulioje wa watu ambao kadhabu biayati llah, wanakadhibisha aya na ishara za Allah tabaraka wa taala, kama walivyokuwa Mayahudi. Aya za Allah zinazoelezea watu wa Muhammad kitaurat, wote hao wakawa wanazikataa. Annabiyul ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil. Allah anasema wamemkuta Muhammad sifa zake zimeandikwa kwenye Taurati na Injili, na wakawa wanazisoma na kuzifahamu kwamba hii imekusudiwa mtume alivyokuja hivi, alivyokuja, wakamkanusha na kumkataa. Kwa hiyo bisa mathalu qaumi alladhina kadhabu biayati llah, ubaya ulioje wa mfano wa wale ambao ni wenye kuzikadhibisha aya za Allah tabaraka wa taala. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi na kuwaongoa watu ambao ni madhalim. Mayahudi ni madhalim, wamedhulumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mtume na walikataa. Hii ni dhulma, aliyakuwa ukweli walikuwa wakiujua. Qul ya ayyuhalladhina hadu, sema Muhammad, enyi ambao mnafuata dini ya Uyahudi. Qul, sema ya Muhammad, ya ayyuhalladhina hadu, enyi ambao mnafuata Uyahudi, in zaamtum, ikiwa mnadai, annakum, ya kwamba nyinyi auliyau lillahi, ni vipenzi na mawalii wa Allah, min duni nasi, tofauti na watu wengineo, fatamannawu mauta, basi tamanini mauti. Alfau fau alfasiha, kama hivyo mnavyosema ndivyo, kama mlivyosema wenyewe, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, kwamba sisi Mayahudi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. Bali mwasema kwamba nyinyi taifa teule, sawa. Kwa hiyo Allah anasema in zaamtum annakum awliyau lillahi, kama mnadai ya kwamba nyinyi ni vipenzi vya Allah tabaraka wa taala, min duni nasi, tofauti na watu wengine, fatamannau lmauta, basi tamanini kufa, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi wa kweli, kwa sababu mtakapokufa mnakutana na kipenzi chenu. Nendeni mkakutana na kipenzi chenu. Si mwasema nyinyi ni rafiki yenu Allah, kipenzi chenu. Haya, kuna rafiki yupi asiyotaka kukutana na rafiki yake? Ni rafiki yupi asiyotaka kukutana na rafiki yake? Rafiki lazima atake kukutana na rafiki yake, lakini mbona hamtaki kukutana na rafiki yenu? Hii ni dalili kwamba nyinyi ni warongo, hizo ni madai tu yasiokuwa na uhalisia. Allah anasema wala yatamannaunahu abadan, na wala hawatoyatamani hayo mauti milele, hawatoyatamani. Kwa sababu gani hawatoyatamani milele? Bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya yale yaliyotumwa na mikono yao na kutangulizwa mikono yao. Wanajua wazi kwamba wao ni warongo, wanajua wazi kwamba wanayasema ni madai tu, lakini wao katika watu wanamkasirisha Allah tabaraka wa taala, wao ni namba moja, wao ni maghdubu alaihim, Wamekasirikiwa na Allah tabaraka wa taala, wanajua wazi. Na ukiangalia mpaka katika ulimwengu wetu wa sasa, maasi yote makubwa wanayo, umwagaji damu wote mkubwa uko mikononi mwao, dhulma zote kubwa ziko mikononi mwao, wanajua wazi. Na ndio maana wanaipenda dunia kana kwamba wanahisi kwamba wamalize vyote hapa duniani, hata wakienda choma huko basi ni huko, lakini wao wamemaliza. Hawana huruma na mwanadamu wa aina yoyote, hawana huruma na mwanadamu wa dini yoyote. Wao ni dunia kwenda mbele, hawatamani kufa hata kidogo. Wala yatamannaunahu abadan bima qaddamat aydihim, na wala hawatotamani hayo mauti milele kwa sababu ya vile vilivyotangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah yeye ni mjuzi mno kwa ya madhalim, anawajua mno madhalim. Qul, sema Muhammad kuambia, innal mauta alladhi, hakika ya mauti ambayo tafiruna minhu, mnayakimbia nyinyi siku zote, fa innahu mulaqikum, hakika si jinginelo yatawakamateni mauti hayo. Fa innahu mulaqikum, hakika yayo yatawakuteni. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa yule mjuzi wa mambo ya ghaibu na mambo ya wazi. Fayunabbiukum, na atawajulisheni bima kuntum ta'malun, kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyafanya, atawajulisheni. Vipi mtu akimbia mauti? Mauti yakimbiwa? Mbona Allah anasema qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, wanayakimbia vipi? Naam, wanadamu wanakimbia mauti vipi? Nani atatusaidia? Wako wanadamu wanakimbia mauti. Naam, Sheikh. Waziri Suleiman.
Lakini katika kulazimisha akamhamisha watoto wake akakupa ndani akakuwa jamaa hiyo.
Sasa nimesaidiwa kazi kweli.
Kwa hiyo alikuwa na
Mauti hayakimbiliki, hayakimbiliki, lakini wanadamu wanajitahidi kuyakimbia, tuyakimbia sana mauti, lakini muda wetu bado tuna check up za mara kwa mara, ni kuogopa kufa bwana, ili ubaki salama bwana, usikae muda mrefu, fanye check up, taishi salama sana. Wewe mtu akaa bwana bila check up bwana, kwani hao waliofanya check up wote hawajakufa mpaka leo? Sina maana kwamba watu wasifanye check up, lakini maana yangu kwamba mauti hayakimbiliki hata kufanya nini. Ni vizuri mtu kujua afya yako, jambo bora, lakini hata ufanye nini, wengine check up zao ni hapa Tanga, wengine Tanga pia wanaona check up zao tadanganywa, enda Dar es Salaam, sijui enda Kilimanjaro huko. Mwingine nao Dar es Salaam na Kilimanjaro pia ona bado, ni check up yangu nataka Paris.
au India au Uingereza. Yote ni kule kwamba anahisi kwamba atakapovamiwa na maradhi aweza kawa ni mwisho wake, akawa umechelewa wewe bwana, ugonjwa huu ungeuwahi mwezi mmoja uliopita, au ungekuja mapema ungekuwa tayari wewe umekuwa mzima hapa. Hizo sababu tu, hata uwahi vipi, hata uwahi vipi. Ndugu zangu, kama kutibiwa ndio kutokufa, basi kuna nchi ambazo watu wasingekufa. Mimi nililazwa Saudi Arabia siku 14, ndio nilipoona wenzetu wana matibabu, ndipo nilipoona wenzetu wana matibabu. Kila ugonjwa atakuja daktari wake, sio kwamba yule kaja akaandika dawa baadaye ndio mwingine andika dawa tena, hadi akija mwingine unaweza ukajua ni madaktari sita na kila mmoja atakuandikia dawa zake kwenye mahospitali yetu. Sio kule, kila daktari atakufuatilia kile ambacho unacho. Sheikh, wenzetu watibiwa, lakini ukifika wanakozikana pia makaburi yao mengi kama sisi vile vile. Kwa hiyo mauti hayakimbiliki, twajitibu kwa sababu ni kuchukua sababu ili tusiteseke, lakini hata mtu afanye nini, siku yake ikiwa imefika, basi itabakia sababu. Ungekuja juzi wewe tungeneleza tatizo hili, lakini umechelewa. Ulicheleweshwa kusudi kwa sababu zako zimefika ufe. Naweza ukawahi na ukafa hivyo hivyo. Watu wako usingizini na waume. Na kwa hiyo Allah anasema qul, sema ya Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika ya mauti ambayo mnayakimbia ninyi, fa innahu mulaqikum, hayo mauti yatawakuteni. Thumma turadduna ila alimil ghaibi, na kisha mtarejeshwa kwa yule mjuzi wa siri wa shahada na mambo ya dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na atawajulisheni kutokana na yale mliokuwa mkiyafanya. Kama ingelikuwa ni kufa tu alafu mambo yamekwisha, ingekuwa jambo jepesi. Kwamba umekufa alafu habari imekwisha, ingekuwa jambo jepesi. Lakini Allah anasema thumma turadduna ila alimil ghaib, kisha baada ya kufa kwenu sio jambo limekwisha, mtarejeshwa sasa kwa yule ambaye anajua mambo yote ya siri ulimwenguni na yalikuwa wazi. Ule ulifanya la siri alilijua, ule ulifanya la dhahiri alilijua. Fayunabbiukum, na kuambieni na kuwajulisheni bima kuntum taamaluna, yale yote mliokuwa mkiyafanya. Hapa ndio kwenye matatizo. Kama kufa habari imekwisha, ingekuwa jambo jepesi, hapa tu alafu habari yako imekwisha. Lakini wapo alafu kwenda kumbana na kimbembe kizito, hapo ndipo kwenye tatizo. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', enyi ambao mmeamini, inapoadhiniwa adhana kwa ajili ya sala katika siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kwenye kumtaja Allah tabaraka wa taala, wa dharul bay', na muache kuuziana na kununua. Allahu akbar, Allahu akbar, basi wafunga shughuli zako zote. Adhana ile ya pili ya Ijumaa unaacha kila kitu. Leo unaweza ukapita siku ya Ijumaa na umechelewa bahati mbaya, ukakuta watu kama kawaida. Na baadhi ya ulama wana khilafu katika jambo hili kwamba kuhusiana katika baada ya adhana ya Ijumaa, je, bei inaswi au yasi? Wako waliosema kwamba bei haiswi, nafanya jambo la haramu. Wapo waliohusisha, wapo lakini kwa nini ufikie huko? Na Qur'ani yenyewe imeshazungumza wazi, idha nudiya lisalati min yawmi al-jum'a Fasau ila dhikrillah. Wewe angalia hiyo fiili yenyewe ilitumika, fasau, haikuambiwa famshu, fasau, haraka haraka nendeni katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Maana yake swala ya Ijumaa inapendeza kwa Muislamu, imamu akiingia aje mkute maamuma tayari yupo. Wenzetu nchi tulizopitia wamefaulu kwenye jambo hili, na sio Aljumaa. Swala nyingi adhana zinawakuta watu wako msikitini, ile Allahu akbar Allahu akbar, adhuhuri, watu tayari wako msikitini. Sisi huku Afrika wengi kwenye adhana yaadhiniwa bado, ikama yakimiwa ndio kwenda udhu. Lakini adhana maana yake ni kumkumbusha aliyoghafilika. Adhana ni kumkumbusha aliyoghafilika. Lakini wewe ambaye hujaghafilika, uwe uko msikitini mapema, utapata tabia, utapata tahiyati masjidi zote zina daraja. Wallahi, tutakapojifungamanisha na hii, hata nyendo zetu pia zitabadilika. Kwa hiyo angalia hata pili iliyotumika, fasau ila dhikrillah, fanyeni haraka kuendea kumtaja Allah tabaraka wa taala inapoadhiniwa. Kwa hiyo imamu atukute msikitini. Wengi wetu twaingia kuswali aljumaa khutba ya pili, wengine hiyo khutba ya pili pia wameshamsikia imamu sasa aomba dua, sasa watu watoka maskani kwa mbio mbio. Jamani, sasa wamtania nani? Wamwibia nani? Wamkomoa nani? Yaani imamu aomba dua siku ya Ijumaa, khutba ya mwisho, ndio mtu atoka maskani aje zake msikitini ndio. Yaani mpaka washaka. Alafu angalia mtu huyo tayari ana miaka zaidi ya 40. Ni mtu tayari ambaye atakiwa awe na ukomavu. Wamwibia nani? Wamdanganya nani? Wajidanganya mwenyewe. Allah ana shida na ibada yako? Hana ibada, hana shida na ibada yako. Njoo mapema, khutba ile ianze mwanzo, imamu anapanda kwenye mimbari, wewe huku mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa kwamba bonus kwamba mwenye kuja wakati wa mwanzo ni sawasawa ametanguliza sadaka ya nini? Ya ngamia. Mwenye kuja kwenye wakati wa pili kwenye aljuma sawasawa huyo ametoa nini? Sadaka ya ng'ombe. Mwenye kuja wakati unaofuata watatu, kana kwamba ametoa labda mbuzi, kana kwamba ametoa kuku, kana kwamba ametoa yai. Mwisho kabisa huko thawabu au malipo anapata mtu kama kwamba ametoa sadaka ya yai. Yule aliyokuja kabla imamu kupanda kwenye mimbari siku ya Ijumaa, thawabu anazozipata na kheri anazozipata za mtu kutoa sadaka ya ngamia. Aya, angalia distance iliyopo kati ya yule aliyowahi kupata ngamia na yule aliyopata yai, distance kubwa sana. Sasa kuna watu hata mayai hawapati, wapata mavi tu ya kuku labda kuyagamia, maana hata mayai hawapati. Sasa yeye waja mtu imamu wa dua sasa tayari mswali ya Mtume, watu wakae, wewe hujapiga mavi ya kuku sasa, maana yai pia umelikosa. Waislamu wamdanganya nani? Wamtania nani kwenye ibada? Kuweni serious. Kwa hiyo Allah anasema fasau ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kwenye kumtaja Allah tabaraka wa taala, wadharu bai, na acheni biashara. Dhalikum, kufanya hivyo, khairu lakum, ni bora mno kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mwajua. Fa idha qudiyatis salatu, itakapomalizwa swala, itakaposwaliwa swala ya Juma, fantashiru fil ardi, haya sasa tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na mtafute riziki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.
mtafute fadhila za Allah tabaraka wa taala. Maana yake sio kwamba mmeswali mkaa tena msikitini, nendeni kafanyeni shughuli zenu. Shughuli zenu zilizuiliwa kwa wakati maalum mahdud. Angalia Allah alivyokuwa na huruma. Hakuna siku ya mapumziko katika jamii ya Kiislamu, hakuna siku ya mapumziko. Siku zote za kufanya kazi. Muislamu atapumzika wakati ule wa kwenda kwenye swala. Anapotaka kwenda kwenye swala ya Ijumaa, ndio anafunga biashara yake wakati ule. Pale ndio itakuwa ni mapumziko yake yeye kwenda kuzungumza na Mola wake tabaraka wa taala. Lakini inapoisha swala, Allah tabaraka wa taala anasema fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, haya tawanyikeni sasa kwenye ardhi mtafute fadla na riziki za Allah tabaraka wa taala. Maana yake mfungue maduka yenu, mfungue biashara zenu, wale wenye sehemu zao za dini wafanye kutafuta vipato, ruksa. Lakini lile ni saa moja au masaa mawili ndio uliokatazwa katika siku ya Ijumaa. Zamani wakati panyenyekea, siku ya Ijumaa ilikuwa ina heshima kubwa sana kwenye jamii. Nakumbuka hata kwenda kuinda ndege tulikuwa tukatazwa, wazee hawaendi shamba siku hiyo kabisa, lakini wengine walikuwa na itikadi za kishirikina nazo kwamba siku ya Ijumaa mashetani na majini yaenda kuswali, waweza kukumbwa na shetani na jini njiani. Wengi walikuwa na itikadi hizo. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaogopa kwenda mashambani na kwenye shughuli zao za kilimo, kwa sababu kuna majini nao watoka kuswali, inaweza likakukumba huko likakupata. Kwa hiyo ilikuwa Ijumaa yaani siku ya Ijumaa ina heshima iliyopitiliza. Achilia Ijumaa, adhana miaka hiyo ya 80 mwisho mwisho hiyo na 90 mwanzo mwanzo, adhana ilikuwa ikiadhiniwa, kama unapita unasimama, au kama umesikia huko unasimama. Misikiti kipindi hicho haikuwa mingi, wala hakukuwa na spika hizi, misikiti mingi. Kwa hiyo unapopita msikitini ukasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, wasimama pale pale kama askari. Ataadhini yule mwadhini mpaka akimaliza la ilaha illa Allah, ndipo watu wote wenda zao. Mji mzima ilikuwa hivyo watu, mji mzima ulikuwa hivi. Yaani jamii iliingia kwenye heshima mpaka nyingine zikawa zinapitiliza. Lakini tuwadhanie kheri, labda walifundishwa hivyo kwamba wasimame wajibu wa adhana, kwa sababu hakukuwa na spika kipindi hicho, misikiti haikuwa na maspika. Kwa hiyo ukivuka adhana ya pita huko unapokwenda utaijibu vipi adhana? Tuwadhanie dhana njema kwamba labda waliambiwa wasimame pale kwa ajili ya kujibu nini adhana, kama Mtume alivyofundisha kwamba mnaposikia adhana basi mseme kama anavyosema muadhin. Mnaposikia adhana mseme kama anavyosema muadhin. Kwa hiyo wale mashehe wetu wa zamani, Mungu awarehemu, labda waliwafundisha mababu zetu kwamba unapopita msikitini ukasikia adhana usipite, simama uijibu adhana kwanza. Wallahu aalam, kwa dhania kheri. Naam.
Wale walikuwa na shida
Ah.
ya dhana ya soko,
Naam.
wale mashetani wabaya.
Wanakimbia. Asante.
Sasa kumba ni
Sasa pale uliposimama alikukumbi. Asante.
kupiga kikumbo basi bongo
Ala kulli hal, Allah
chapo.
Ilikuwa mashaka eh? Asante. Sio wazee. Tumeona sisi tulikuwa wadogo dogo kipindi hicho. Tanga ilikuwa Tanga kweli yenye maadili, sio ni Tanga ya leo watu watembea na vichupi. Tanga hiyo mkisimama wanaume watano, mwanamke apiti.
Hii barabara hiyo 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 unaiona pana, mkisimama hapo katikati ya barabara, wanaume watano, mwanamke apiti, aweza akazunguka huko akapita huko akatokezea na huko akaenda zake. Leo hata msimamia 40 hapo utapigana na kibega na kavaa kitofu tu, kitofu kiko nje na itanukishana makwapa hapo hapo, apite ile zake. Zimepita enzi, kanga ilikuwa na maadili. Ala kulli hal, Allah awasamee mashekhe zetu na warehemu. Kwa hiyo Allah anasema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, inapomalizwa swala basi tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na mzitafute fadla za Allah katika riziki na mambo mengineyo. Wadhkurullaha kathira, na mtajeni Allah kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ni siku ya adhkari, mtaja sana Allah, mswalia mtume sana. Siku hii ya Ijumaa sio siku ya mchezo mchezo.